Ilikuja hasa baada ya kufanya ile concert yangu ya anniversary ya miaka 30 pale Serena, ambapo tulimwalika Mheshimiwa Rais na alikuja.
Ya, nakumbuka.
Ile ikaamsha sana wakongwe. Wakongwe wengi wakaanza kunicheki, kunipa big up na kusema kwamba kumbe vitu vinawezekana, tunafanyaje? And it looked like kila mtu alikuwa anataka labda twende tour. Nikamwambia bwana, subirini, ngoja tufikirie cha kufanya. Kwa hiyo baada ya muda nikawaza, nikasema ngoja tuje na kitu fulani kwa ajili ya individual, kumpa individual legend respect. Kwa hiyo ndo nikaja na ile wazo, nikashirikisha my team at the Waka World Chepam, tukapanga mipango, tukapanga tarehe Januari mwaka jana, tukaanza season 1 ya Bongo Flava Honors. Leo tuko hapa, tuko season 2. Nia ilikuwa ni kutoa jukwaa kwa wasanii wakongwe walioanzisha, waliochonga barabara kwa huu muziki, kwa sababu tunaamini kwamba, unaamini kwamba bila past hakuna future. Kwa hiyo lazima tufanye events au matukio ya kupreserve historia. Historia ukishaihifadhi, ina maana kila kitu kinakuwa kinakaa sawa sawa.
At first wakati una watu wamekucheki, lakini pia ukiwa unajaribu kuanza kufanya, kuna ugumu kiasi gani ambao ulikuja wakati unaanza kufanya?
Ugumu wa kwanza ilikuwa ni watu kuelewa concept, unataka kufanya nini Sugu? Wakongwe tena unaenda kumtoa tena huko mtu yuko huko tena na watu watakuja, itakuwaje, kilikwendaje na vitu kama hivyo. Lakini I believe kwa sababu mimi mwenyewe sijawahi kuacha kufanya show. Hata nikiwa mbunge nilikuwa nafanya shows at least mara mbili mara tatu kwa mwaka, na fedha nilizokuwa napata nilikuwa napeleka kwenye charity yangu kwa ajili ya kusomesha watoto yatima na wanaotoka kwenye mazingira magumu kule Mbeya. Kwa hiyo nilikuwa najua nguvu ya legends. Trick ni moja. Ukiwa legend usihangaike na new fan base. Maintain fan base yako, kwa sababu kama you are a star miaka hiyo ulikuwa mkubwa, ukafanya shows nchi nzima, dunia nzima. Leo hii huwezi kufanya show katika eneo la watu 500, 1000, your fan base ukawakosa. Waandalie tu content nzuri, watu watakuja kusupport kama ambavyo watu wanakuja kusupport hapa. Kwa hiyo ugumu ulikuwa ni watu kuamini katika ile idea ambayo tulikuwa tumekuja nayo, ile concept ambayo tulikuwa tumekuja nayo, huo ndio ulikuwa ugumu. Lakini as we went by tukaamua tu invest hela zetu wenyewe, lakini as we went by watu wanazidi kutuelewa, na ndio maana kama leo unaona tuko na John Walker wanatusupport kidogo. Tunaamini kwamba kwa support ya John Walker watu wengine wataona na watakuja watatusupport 100%. Ikiwezekana tukipata ile sponsorship sawa sawa, hata kiingilio tutashusha kutoka 20 kwenda 10 maybe, ili watu wengi zaidi waje kufaidi tunachofaidi hapa. Leo ilikuwa ni siku kubwa. Uzinduzi wa season 2 ulikuwa mkubwa sana. Tulikuwa na mabalozi takriban 8 humu ndani wa nchi za Ulaya, balozi wa Marekani, balozi wa Spain, balozi wa Belgium, balozi wa EU, balozi wa France. Taja walikuwepo humu ndani na wengine bado wako ndani mpaka saizi wanakula vibe. Kwa hiyo tunaamini kama watu tulivyo win leo, ina maana kila show watakuwa wanakuja.
Daywaka nilianza kuifahamu vizuri sana baada ya kusikia Antivirus. Nadhani unanielewa sasa.
Yeah.
Kwa mafanikio ambayo sasa hivi mnafanya kwa ajili ya Legends, kazi zingine kubwa kutoka kwa Daywaka tuseme ni zipi tutarajie, kwa sababu wewe umefanya kazi kubwa ya kujenga mziki wako, lakini pia umefanya kazi kuhifadhi historia, na kizazi cha sasa kinatamani kufanya vitu hivi vikubwa kama corporate hivi, kwa sababu event kama hizi ziko kama corporate. Daywaka mnafanyaje kwa ajili ya generation ya sasa hivi?
Generation ya sasa hivi, unajua ukishakuwa na kampuni kama hii ambayo haiko zaidi kwa kuangalia business, commercial events. Sisi tuko zaidi kwenye cultural events. Kwa hiyo now tuko na program hii na uhakika hivi vichwa bado vipo, bado vinafanya kazi. Kesho, kesho kutwa tukiamka inshallah tutakuja na idea nyingine kulingana na mahitaji. Lakini kwa sasa hebu tu concentrate wote kwenye Bongo Flava Honors season 2, kwa sababu tunatarajia kwenda season 2, season 3, season 4, season 5. Kama alivyosema Rayvanny pale, umemwona kwamba na yeye anasema siku moja atakuja kuwa mkongwe, na ndio hivyo. Tunachotaka ni kwamba Bongo Flava Honors iwe kama Hall of Fame ya rock and roll huko. Yaani iwe sehemu ambayo tunafanya induction ya wote ambao watakuwa na mchango katika mziki wa Bongo Flava. Tumefanikiwa so far na tunaenda vizuri, inatutia moyo na tutaendelea hivyo.
Wasanii wengi wamefanya kazi kubwa na saa ingine wanaondoka hapa labda duniani, hakuna mtu ambaye ana recognize. Unafahamu way back kina Dr. Remy, lakini generation iliyokuja na sasa hivi generation mpya, Ngwea, Langa, nani nani. Then kama Daywaka mnafikiria kufanya nini kwa ajili ya kufanya kumbukumbu kama hizo Hall of Fame ambazo zimekuwa zikifanyika duniani kwingine, lakini pia vizazi vinavyokuja viweze kuona vitu kama hivyo vipo?
Hiyo kweli tunaiconsider, tunafikiria mezani, tukikaa kwenye vikao tunawaza watu kama hawa tutawafanyiaje events kama hizi wanaita posthumous, baada ya kufa tutafanyaje? Labda umlete utakavua usiku wa let's say wa Mangwea, labda upate wasanii ambao wataweza kuja na kuimba nyimbo za Mangwea, kwa sababu pamoja na yote hatukuheshimishi tu, lazima performance ifanyike kupitia nyimbo zako ili mashabiki wako duniani wakumbuke kila kitu. Kwa hiyo tunazungumza kwamba tutafanyaje kuwaheshimisha producers ambao waliujenga muziki kama Bonny Love, Master J, P-Funk, Henrico, Marlon Linje na kama hao wote hao wanastahili kupata plaki katika mchango wao kwenye Bongo Flava. Thank you.
La mwisho, Sugu, umeufanya mziki umekuwa biashara na umebadilisha maisha kwa kiwango kikubwa na kuonyesha kwamba tunaweza kupata kitu chochote kwenye mziki na maisha yakaendelea na mafanikio mengi. Vijana wanakuja sasa hivi, kuna kitu gani unakiona kwa vijana kina Misi wanaweza wakafanya, wanapata pesa, lakini unaona kuna wasanii anakuwepo anadondoka, tumchangie, lakini wewe una kitu gani unakiona kina Misi na wasanii wanapaswa wafanye?
Na wajipange tu, wakipata hela watunze hela, wawe na mipango, wasisahau walikotoka. Kama umetoka sehemu ya chini sana, ukifika juu usisahau ulikotoka. Ukisahau ulikotoka utapotea.
Hip hop, la mwisho kabisa naomba hili. Hip hop sasa hivi imevamiwa na amapiano. Kulikuwa na controversial hapa mpaka na wasanii wengine wanaambia bana inakuwaje? Sugu unasemaje?
I don't care what niggas do to get money, man. Kwa sababu niggas need to eat, unaelewa sio? Washikaji inabidi wale. Kwa hiyo kama mtu akiona kwamba bana sasa hivi mimi nikifanya hiki ndo nitakula, mwache afanye kuliko kutusubiri mitaani atunyang'anye saa zetu.
Wala poa. Poa sana. Mchangie. Lakini wewe una kitu gani unakiona kina Miss na wasanii wanapaswa wafanye?
Na wajipange tu, wakipata hela watunze hela, wawe na mipango, wasisahau walikotoka. Kama umetoka sehemu ya chini sana, ukifika juu usisahau ulikotoka. Ukisahau ulikotoka utapotea.
Hip hop, la mwisho kabisa naomba hili. Hip hop sasa hivi imevamiwa na amapiano. Kulikuwa na controversial hapa mpaka na wasanii wengine wanaambia bana inakuwaje? Sugu unasemaje?
I don't care what niggas do to get money, man. Kwa sababu niggas need to eat, unaelewa sio? Washikaji inabidi wale. Kwa hiyo kama mtu akiona kwamba bana sasa hivi mimi nikifanya hiki ndo nitakula, mwache afanye kuliko kutusubiri mitaani atunyang'anye saa zetu.
Wala poa. Poa sana.